Ina maana hapo mnatoka kinyume sasa na taratibu.
Sasa utafanyaje ili mpaka ufike huko ambako angalau utaona watu ambao mnafahamiana?
Mnafahamiana. Kwa hiyo hapo Mtendeli pale, kwa hiyo wiki mbili uliokaa hakupata hata mtu mmoja ambaye mlikuwa mnafahamiana.
Amna, hapana. Hapana.
Sasa ukuona kama inaweza ikawa ni hatari nyingine ya wewe kutoku.
Bana, nishapigika huko, hizo niliona tu ndogo, si nimefika Tanzania. Yeah.
Okay, kwa hiyo safari ya Mtendeli mpaka Nduta ilichukua siku ngapi?
Yenyewe ni kama ilikuwa kama masaa 15 hivi.
Na mkianza hamna kupumzika hiyo.
Bwana. Nasikia tena kwenye hilo pori hilo watu walikuwa wanauawa sana.
Okay.
Wasipoliwa na nani na wanyama pori, yani kuna wengine majambazi kwa wanaenda wana nani wanawaua.
Unafika Nduta sasa.
Yeah.
Unaanza kupokelewa upya.
Sasa pale ilikuwa changamoto kidogo kwa sababu ni kambi ambayo imefungwa tayari, haiwezi kupokea wakimbizi. Kwa hiyo kwa sababu pale kulikuwa na watu ambao wananifahamu, tunafahamiana nini.
Na ulikuwa na miaka mingapi kipindi hicho?
Aisee, kwenye miaka kama 14.
14.
14.
Okay. Na huruma kwamba huyu ni mtoto, huyu ni nini?
Bwana. Bwana, alafu unavyofanana sio hivi yani, sio hivi. Yaani hata hiyo picha ukiona sasa hivi hata mwenyewe siwezi nikajiangalia yani. Yaani nitafanya hivi nitageuka.
Okay, kwa hiyo pale process ya kupokelewa ikawaje na kambi ilikuwa ishafungwa?
Kuna watu walisema kwamba kuna watu wanafanya kama hivi mimi. Yaani unakuja unasikia ndugu zako wako au ambao unawafahamu wako kambi hiyo, wanaacha ile kadi wanakwenda. Kwa hiyo ile kadi ndio unaweza ukakwambia bana, kuna kadi ya mtu mmoja hapa mwenye nayo aliondoka kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo unatumia ile kadi, alafu ikija siku ya kubadilisha nani kwa sababu alikuwa anafanya nani sensa. Ikija sensa unaweza kubadilisha jina hapo. Kwa hiyo tutumie utaratibu huo.
Okay. Mkaingia sasa Nduta.
Yes.
Maisha ya Nduta yalikuwaje? Kwa ndio umeingia sasa Nduta, kwanza ulikutana na unaowafahamu?
Yes, wengi, wengi sana.
Wengi sana. Maisha yalikuwaje pale?
Maisha pale yalikuwa maisha ya kambi, ni ya kambi. Kwa hiyo chakula ni mnakula kwa kupimiwa kama ni cha wiki mbili na hakibadiliki sana. Kama ni njegere kwa unga inakuwa ndo hivyo. Kama ni mahindi ambayo hajasagiwa inakuwa ni hivyo. Kwa hiyo hakibadiliki. Maisha mnakuwa tu hapo mnasubiria mtapewa nini msaada. Yalikuwa mazuri kuliko haya ambayo nilikuwa nayo huko.
Okay.
Yeah.
Sasa ikitokea labda ile ndio umepewa mahindi, kuna mashine za kusaga pale, kuna nini au
Kuna watu ambao walikuwa wamenani, Mungu amewasaidia wakanunua mashine, watu wanaenda kusaga hapo. Wakati mwingine anatoa mahindi ya hivyo, wakati mwingine anatoa unga. Yeah.
Okay.
Yeah.
Ulikaa pale Nduta kwa muda gani?
Nilikaa pale kuanzia hiyo 99 nikaenda mpaka 2000. 2000 mwezi wa 9. Nikakutana na mzee wangu, kama atabahatika kuniona, mzee Bamanyisa.
Anajulikana kwa jina moja tu?
Christopher Bamanyisa.
Christopher Bamanyisa.
Yes.
Yeye alikuwa ni nani pale?
Pale alikuja kufanya kazi kwenye shirika moja la TCRS linalosaidia, lilikuwa linasaidia kutoa chakula pale, kugawa chakula kambini.
Okay.
Basi nikabahatika kupata kazi kwake ya kufanya kazi za ndani.
Okay. Kwa hiyo amekutoa sasa kwenye issue ya
Amekuwa naishi kambini tu, lakini naenda kufanya kazi kwake.
yani amekutoa sasa kwenye maisha ya kusubiri kupewa, anakuchukua sasa kwenda kufanya kazi.
Kufanya kazi. Yaani ili nipate angalau mtu utapata pesa za kununua sabuni na
Mlikuwa wengi sana. Kwa nini ilikuwa wewe?
labda Mungu alijua kwamba ipo siku nitakuja kuliongelea hili. Labda mimi si, yani, hata mimi najiuliza why. Yeah.
Okay. Kwa hiyo kwa kufanya kazi za ndani sasa ukawa umeanza kulipwa.
Nianza kulipwa na nimefanya kazi naye vizuri sana.
Kipindi hicho sasa huna ndugu hata mmoja, ni marafiki tu ambao unafahamiana nao.
Marafiki na watu wengine ambao tunafahamiana hapo. Yeah.
Okay. Na ulifanya kazi kwa muda gani kwake?
Nilifanya kuanzia 2000 mwezi wa 9 mpaka 2003.
Mpaka 2000, miaka mitatu.
Miaka karibia mitatu hivi miwili kwenda hivi.
Okay. Na alikuwa anakuchukuliaje?
Kama mzazi
Kwa aliamua kuchukua kama mwanae.
kabisa. Na hii Kiswahili naongea isingekuwa kwake, isinge, yani ndio hivyo tena.
Okay. Lakini kipindi hicho masuala ya shule kusoma tena ndio hakuna.
Bwana, yani hiyo ni historia nyingine. Hiyo historia nyingine.
Ulianza kusoma ukiwa kambini au ukiwa nje ya kambi?
Bwana. Yani tukaenda hiyo ya kusoma hiyo. Hiyo yani hiyo tutajikuta hata hii nyingine ambayo tumefanya. Hiyo. Bwana.
Lakini wanaokutazama wanatamani sana kusikia.
Ya watatamani kusikia, lakini nisema kwamba nichange hivi, yani hata ile ya kwanza ambayo ndio sababu za mimi kuwa Tanzania, hiyo ndio naona kwangu ndio muhimu sana.
Sawa. Hiyo ya kusoma tutakuja kuizungumza baadaye.
Yes.
Hiyo itakuwa ni story nyingine tofauti.
Kabisa yani.
Hiyo itakuwa ni story nyingine tofauti kabisa. Umefanya kazi kwa miaka 3 mpaka 2003.
Yes. Ndio.
Baada ya hapo ukaenda wapi?
Baada ya hapo mzee aliondoka akaenda kufanya kazi sehemu nyingine kutoka Kigoma. Basi mimi nikarudi kambini.
Kwa hiyo ukaacha tena kufanya kazi ukarudi.
Kwa sababu alifanya Nduta kidogo, wakamhamisha akaenda kwenye kambi zingine. Kwa sababu tulikuwa tumeivana kabisa, yani tuko vizuri. Sema Steve please, alifanya taratibu zinazohusika huko, sijui alifanyaje, sema njoo. Nikaenda kwake. Kwa hiyo alivyoondoka mimi nikarudi
Kambini.
kambini. So nilivyofika pale nirudi 2003. Hiyo 2003 nikabahatika kupata kazi ya sungusungu ambayo ilikuwa ni kazi ya kusaidia polisi kusimamia sheria na taratibu za kambi.
Za kambi.
Kwa hiyo sisi pale ambapo kumetokea tatizo lolote tunakuwa wa kwanza kufika, afu mmoja ama ni wawili tunaenda kituo cha polisi kuambia kuna
Kuna watu wanasemaga kwamba sungusungu wanoko sana. Hiyo kwenu kule ilikuwa.
bana, kwa sababu sisi pale tulikuwa na sheria ambazo tunafuata, yani huwezi kunani kuvuka yani.
Mm. Okay.
Kwamba unapaswa kumkamata mtu au ukikuta hivi ni hivi na hivi. Kwa hiyo tulikuwa tunafuata zile sheria. Sisi tunasimamia sheria afu tuharibu tena? Hapana.
Okay. Umepata kazi ya sungusungu. Mlikuwa mnalipwa?
Yes.
Ambao ni UNHCR ndio wanalipa au ni?
Walikuwa wanalipa, ndio.
Ah, okay.
Ndio.
Ulifanya kwa muda gani?
Nilifanya kuanzia 2003 hiyo mpaka 2007.
2003 mpaka 2007, kwa miaka almost 4.
Yes. Mine.
Ulikuwa unafanya kazi hiyo moja, lakini unakaa kambini. Lakini hapo kidogo sasa maisha ya kambini ni mazuri mazuri kwa sababu tayari unaingiza chochote.
Bana 10,000 kwanza walikuwa wanalipa 10,500 kwa mwezi. Hiyo ilikuwa kubwa kipindi hicho, ile noti ile ukiiona unasema hapa kweli, we ilikuwa kubwa hiyo.
Ni kweli. Ya blue ile.
Alafu huku unapokea na chakula, ulikuwa vizuri sana.
Okay.
Walikuja baadaye wakatupa hata baskeli, kwa hiyo ilikuwa mtu angalau unapita unasema huyu mfanyakazi wa UN.
At least kidogo. Hapo sasa ngozi imeanza kurudi kwenye uhalisia wake.
Aise, lakini haijaja kabisa. Yaani mpaka nafika Marekani nilikuwa mtu mwingine.
Okay.
Kwa sababu yani ile ya kuishi kwenye ile miaka ile bila chakula ili nani sana, yani ilikuwa ina nani sana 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 sana. Kwa hiyo ikwenda kuisha mpaka hii 2013 ndio nimekuja kubadilika.
Okay. Nikuulize swali moja, nikurudishe nyuma kidogo. Wakati wote huo tangu unatoka kule, tangu unatoka Burundi, unaambia ulikuwa unakaa na yule mama, wakati huo familia ile ya mzee walipotoka Tanzania kurudi Burundi, iliishia wapi ile?
Ilienda kambini. Tulikuja kukutana Nduta.
Kwa hiyo waliwaacha kule Burundi wao wakarudi kambini.
Yaani kama nilivyosema, yani nikisema hiyo niunganishe, yani hicho ni kitu kingine ambacho ni familia sitaki niiguse.
Okay, lakini tujue tu kwamba walitoka kule wakarudi kambini, wewe ukawa unakaa na mtu mwingine.
Yes. Yes, walitoka wakaja wakaenda kambini, yes.
Okay. Tuendelee sasa. Mpaka 2017 upo 2007 upo kama sungusungu Nduta Camp, ukiwa unapokea 10,500, unakaa baskeli 15 kukua mazuri kidogo na baskeli kidogo, huku ngozi inaendelea kurudi kidogo kidogo.
No, 2007. Yes. Nduta camp. Baadaye walipandisha wakatupiga 15. Kwa hiyo maisha yakaendelea kuna ni
Baada ya 2017 sasa.
2007.
2007, samahani, 2007. Nini kiliendelea?
Kwa pale kambini kuna taratibu nyingi au kuna mifumo mingi ambayo wanaitumia kwa ajili ya kusaidia wakimbizi. Kuna wakimbizi ambao wanakuwa na matatizo ambao wamekutana nao kwenye nchi husika ambao wametoka. Kuna wengine wanasema bwana, mimi siwezi kurudi kwa sababu A, B, C, D. Sasa sisi tulibahatika kuwa kwenye kundi ambalo nafikiri UN na serikali ya Tanzania na serikali ya Marekani waliona kwamba hawa watu wameteseka sana, ambao wamekimbia zaidi ya mara mbili. Yaani unakimbia, unarudi, unaenda unarudi, ambao ndio wengine ndio hao wa mwaka 72 wamezaliwa nje ya nchi, Burundi hawaijui.
Unaenda unarudi, unaenda unarudi.
Basi tukabahatika kuwa kwenye kundi hilo, na mimi jina langu likawa kwenye kundi hilo. Ikawa ndilo kundi ambalo nilibahatika kwenda nalo Marekani. Kwa hiyo wale watu Marekani kakubali kuwachukua, bila shaka kwa makubaliano ya serikali ya Tanzania, UNHCR, shirika la kusaidia wakimbizi.
Bila shaka hata nchi ya Burundi.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ukawa umeingia sasa kwenye kundi la kwenda Marekani.
Yes.
Kwa mara ya kwanza unapanda ndege unaenda Marekani. Nipe kwanza experience ya kupanda ndege mara ya kwanza.
Ah, man. Hiyo kwanza ngumu. Yaani kwenye kambi tunaishi hata kwenda wilayani mpaka uwe na kibali.
Mm. Mm. Mm.
Kumbuka nimepita kwenye mapori hayo yote.
Mm.
Yaani maisha ya kawaida ambayo nyewe mnaishi, mimi siyajui. You know?
Unajua tu maisha ya porini na maisha ya kambini.
Yaani ni maisha tu na porini, kambini. Na hapo kambini yani upo tu.
Mm.
Sasa hata wilayani hapo unaenda, da. Yaani unaenda kwa kujificha. You know?
Mm.
Sasa imagine sasa ndo unachukuliwa na wanasema hapa sasa tunaenda.
Gari eh?
Nakwenda pokea Kibondo, uwanja wa ndege pale. Sasa tulichukua na ndege ndogo, hizi ndogo ndogo,
Mm. Mm.
yani kutoka Kibondo mpaka Nairobi.
Na mlikuwa wangapi ambao mlikuwa mnaenda Marekani?
I say kwa kipindi hicho walisema kwamba waliochaguliwa walikuwa 13,000, watu 13,000.
13,000.
Yes.
Wote ndio walikuwa wanaenda Marekani.
Yes, lakini nafikiri walizidi au walipungua, sijui ilikuwa kwa.
Na wote walikuwa wanaenda kwa mara moja, walikuwa wanaenda kwa awamu.
Ilikuwa ni kwa awamu. Maana kulikuwa process nyingi hapo, immigration wa Marekani wakaja, walikuja watu wengine waka.
Mm. Mm. Wewe ulikuwa kwenye kundi la ngapi?
I say nilikuwa kama kwenye kundi la tatu la nne, kwa sababu kutoka walituhamisha kwanza wale ambao walikuwa kabisa vipimo viko sawa, wamepasi zile interview.
Mm.
Maana tulipita kwenye interview. Si kwamba unakwenda tu, we unaitwa nani, umezaliwa wapi, hivi hivi, yani mambo mengi sana.
Interview kama ngapi?
Mambo mengi sana.
Mm.
So kwa mtu tumepita kwenye hizo interview, wakatuhamishia kwenye kambi ambayo ilikuwa maalum kabisa ya watu hao, ambayo ilijengwa kwa kuwa na bati na nini kwa ajili ya kusubiria.
Mm.
Sasa mnakwenda pale, mnaenda na kwenye vipimo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tulitoka hapo tukaja kwenye kambi moja ya inaitwa Kanembwa.
Mm.
Ilikuwa na kwenye kambi ya wakimbizi, lakini wakaijenga pembeni.
Mm.
Kwa hiyo tukaja pale mimi nilisubiri kama wiki moja hivi.
Okay.
Ila nilikuwa kwenye wale yani yale zile kundi za kwanza kwanza ambao walienda huko.
Siku nasikia kwamba bwana kundi la kwanza ndo limeondoka hivyo na wewe ndo unasubiri.
Yani hapo si unasema bwana, yani ujione wewe unasema mimi hivi watu wananijua kweli? Yani unajiona kumbe hujui unakokwenda huko.
Okay. Zamu ikafika kwenye ndege ndogo mpaka Nairobi.
Kabisa. Mimi na mke wangu na mtoto wangu wa miaka 2 nishaoa tayari, miaka 22 nishaoa.
Hapo ulikuwa tayari unaoa na familia. Mm.
Nishakuwa baba hapo.
Kwa hiyo mkachukuliwa wewe na familia yako.
Mimi na mke wangu mtoto ambaye ni wa kike na wadogo zangu wawili.
Okay.
Yes.
Wote mkapata bahati ya kwenda.
Tukapata
Hapo sasa wadogo zako mlikuja kukutana kambini tena baada ya kuachana Burundi.
gumu yuko kambini. Yani hiyo ni kitu kingine kabisa.
Okay.
Yeah.
Sawa. Marekani mlifikia mji gani?
Houston, Texas.
Houston, Texas.
Yes.
Mara ya kwanza pa ndege linatua Houston, Texas pale.
Ya kwanza hili la kwanza hili yani ndo unaenda kwenye ndege.
Kwenye
Hasa ile sasa ndege inanyanyuka. Yani mtu anashikilia. Sema sasa inanyanyuka vipi? Yani unazuia yani siende hivi.
Mm.
Yani umo kulivi I say. Yani unaona ndege inaenda hivi. Yani wewe mnapambana nayo tu. Hii ndege inataka kufanya nini? Yani unaona hivi unasema, ndo unakwenda unazuia huku. Yani bwana. Wengine wanatapika humo. Masaa mawili kutoka Kibondo Nairobi tukafika pale.
Mm. Mm.
Sasa kwenye hii kuondoka sasa, usafiri wa wakimbizi niseme kwetu, yani sijui wanaotoka kwingine kwa sababu sisi tulikuwa tofauti kabisa.
Mm.
Kumbuka huko miaka mingapi huko, yani hata ile sura yangu ile ndio hivyo, yani inaonekana huyu ni mtu, lakini Pale lazima tuwe na mtu anaye escort, kwa sababu huwezi kujua hata kama unataka kwenda kujisaidia utafanya nini.
Mm. Mm. Mm.
Yani Kiingereza ndio hivyo, yani ndio hivyo, ndio hivyo kabisa, ndio hivyo.
Mm. Mm. Hujui chochote. Na wewe ushazoea maisha ya kambini, tunakuja kukutana na kundi la watu kubwa.
Na penyewe au unajiona wewe ni msomi unaongea Kiswahili yani.
Okay.
Mtu hataki kuambia
Ah, kumbe kule kambini ilikuwa ukiongea Kiswahili wewe ni msomi.
wewe unaongea na wenye nchi. Uko vizuri sana. Uko vizuri.
Mm.
So kwa hiyo tukafika Nairobi hiyo. Sasa hiyo Nairobi unafika, yani tulifikia uwanja wa ndege pale, wakaanza process.
Mm.
Pale unakutana na mtu ambaye anaongea Kiswahili, anasema mimi ndo nitawasindikiza mpaka huko tuendako.
Mm.
Kwa hiyo ili, kwa sababu wasafiri si ni wengi, ili usije ukampotea, kulikuwa na nguo kama uniform wanatuvika.
Mm. Mm.
Yaani suruali kama ya blue hivi, viatu kama raba nyeupe na t-shirt ambayo imeandikwa USA hapa.
Mm. Mm.
Yaani hapo kama ni 20, yani mko hivi. Yaani watu wanaona hao watu tuko tofauti.
Okay.
Yeah.
Ili ikitokea hata kwa namna moja mbili umeingia toilet hujaonekana, iwe ni rahisi kuonekana.
Yes, wajua huyu. Basi tukatua, tulifika usiku.
Mm.
Tumefika usiku pale Houston, tukakuta, mimi nikuta wazungu wawili ndio wamenisubiria pale.
Mm. Kwa sio wote mnafikia mji mmoja.
Yaani mnaenda kama mko kwenye nani moja, kama nafikia kwa mfano mimi nilioenda nao tulitoka Nairobi tukaenda London.
Mm.
Tumetoka London tukatua Chicago.
Mm.
Kwa hiyo kuna wale wengi ambao tulikuwa nao kwenye hilo kundi tumetua Chicago. Mimi naona wale wenzangu tuko nao wanawachukua.
Mm.
Yaani unaona unaitwa nani?
Mm.
Naitwa hivi, njoo. Yaani hapa ameondoka. Yaani kuonana kuna wengine hatujaonana tena tangu hiyo hivyo.
Mm.
Kwa hiyo unaona wote hawa wanakwenda, hawa wanakwenda, unajikuta umebaki ni wewe na familia tu.
Mm.
Wanakuambia nyinyi mnaenda mji huu. Kwa hiyo tulienda pale sisi wakatupeleka kutoka Chicago mpaka Houston masaa 2. Na pale tulisubiria kama masaa 7 hivi.
Mm. Mm.
Sababu pale unafika fingerprint wanakupa na vitambulisho ambavyo vinakuwa ni vile vya kukuruhusu kuishi, endapo hata ukikamatwa unaambia mimi ni mgeni, ni hivi ni hivi.
Mm. Kuishi. Mm. Mm.
Ambavyo hivyo wanatoaga hapo mkifika kwenye uwanja wa ndege hapo.
Mm.
Basi tukawa tumefika Houston pale, nikakuta hao wazungu wawili, yani wanaongea sijui wanaongea vitu gani.
Mm.
Sehemu ya kusubiria mizigo sisi tunaona inaenda hivi hatujui yani.
Hamuelewi.
Na wao hawajui mizigo yetu sasa.
Mm.
Yaani ikawa ni changamoto.
Lakini nyewe mizigo yenu mlikuwa mnaijua.
Tulikuwa tunaijua lakini sasa kile kinazunguka hatujui ni kitu gani.
Ah.
Si unaona tu linazunguka tu linaenda.
Mm.
Sasa hujui.
Na wanataka kukwambia bana mzigo wako vipi hamuelewani.
Watakwambia vipi? Yaani inakuwa mnaangaliana hivi. Hata akikwambia wewe sijui ni mtu gani unasema yes. Hata kwambia sijui unafanana na nini unasema yes kwa sababu hujui.
Okay?
Basi bahati nzuri mizigo wakaona tuna nani hivi hivi, wakasema ni hii hapa, akasema unapiga kichwa.
Mm.
Sasa katoka kwenye gari kwenye saa 5 hivi kwenda saa 6 usiku. Tukafika kwenye apartment ambayo ndo nyumba ya kwanza kabisa kufika.
Imeandaliwa. Mm.
Wakatuingiza ndani, wakasema ufunguo ni huu hapa. Wakaondoka. Hapo chakula kwenye ndege tumeshindwa, yani huwezi kula.
Eh.
Huwezi, utakula chakula gani? Yaani unaangalia hivi unasema hapana, hivi wakaleta pizza sijui vitu gani hizo hamburger, unasema yani haujazoea kabisa.
Sasa hii nini tena hii?
Umezoea njegere, ugali huu ambao ndio hivyo tena. Yaani ndo chakula chako hicho.
Ambao kwenye ndege hakuna.
Sasa kwenye ndege ni vitu vingine. Yaani unaona sasa hivi sio vyakula. Njaa inapiga kweli. Hata tukakuta kuku pale mezani pale, wale kuku ambao wanakuwa unaweza kununua sokoni supermarket.
Mm. Mm.
Hasa hivi huyu kuku amepikwa?
Haja.
Yaani bwana kuna vitu.
Kwa hiyo ikawaje mkulala njaa kweli?
Kwa tulikula tule kitu gani? Hey, bidi tu hata hiyo kulala si utalala wapi? Unasema hivi hapa nitalala wapi? Yaani ilikuwa ni changamoto.
Apartment safi.
Bwana. Yaani tumepitia vitu vingi vingi sana. Yaani unaweza kuona picha yani. Hapo unaweza kuona picha.
Mm.
Hata anayetazama anaweza kuona picha.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo ikawa ni challenge hiyo, lakini kwa sababu wanajua wameshapokea watu wengi wakimbizi kutoka Somalia, kutoka wapi, they know kwamba watu wanapitia challenge gani.
Mm.
Kwa hiyo asubuhi yake wanajaribu sasa kutafuta case worker ambaye mnaweza mkacommunicate.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nikapata mtu kutoka Kongo ambaye alikuwa anaongea Kiswahili, lakini sasa kile cha njoo tena kikawa ndo hivyo tena sasa, anaongea hicho sio hiki ambacho umezoea, kuna kile Kiswahili cha huko kabisa ndani ndani akiongea kabisa, yani huwezi, yani huwezi.
Cha mm. Mm. Cha Kongo kile cha ndani kile.
Hata hiyo kuelewana ikawa shida. Lakini tukasogeza taratibu taratibu, wakaanza kutufundisha vitu ambavyo wanaanza ni kujaza jina lako, kwa sababu hiyo inafanyika kila ofisi unayoingia.
Mm. Mm.
Yaani ukiingia nakupa karatasi, unajaza jina langu, unaishi wapi, hivyo ndio vimekuwa vitu vya kwanza.
Mm.
Kwa hiyo wakatufundisha yale, wakatufundisha chakula ukitaka kupika, jiko ni hivi, friji ni hivi. Yaani hivyo ndio vitu vya kwanza ambavyo wanaanza navyo.
Mm.
Kwa hiyo wanakupiga msasa, unaenda unazoea. Sisi tulivyofika walikuwa wanasaidia miezi 6 kulipia nyumba na pesa za chakula kama miezi 3.
Mm. Mm. Okay.
Hapo wanapigana upate kazi. Sasa huko kwenye kazi sasa ni mambo mengine kabisa.
Okay. Kwenye kazi sasa hapo lugha hufahamu.
We.
Sasa kazi unapata kazi gani na unaifanyaje?
Wanajua kwamba wapo ambao hawajui kuongea Kiingereza. Na they know.
Unajua wazungu bana, au watu ambao wako wanaishi huko sio wazungu. Sio siseme kama ni wazungu kwa sababu wanaishi watu tofauti tofauti.
Raia wa nchi hizo.
Raia wa nchi hizo wanakuwa wako tofauti. Si kama huku mtu unasema kwamba sijui kuongea Kiingereza wanakucheka. Wanajua kabisa this challenge na mimi nilipitia. Kwa hiyo wakikuona wanakuelekeza taratibu taratibu, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Yaani unazoea humo humo.
Ikatokea baada ya muda gani sasa mkajikuta mmeshazoea sasa?
Aise, Marekani haizoeleki aise. Haizoeleki. Maana kila siku, kila wakati ni challenge.
Hiyo ilikuwa ni mwaka gani?
Hiyo ilikuwa 97, 97, 2007, sorry. Yes.
2007 hiyo sasa. Okay.
Yeah.
Sasa nataka kufahamu, unajua nimekuuliza imechukua muda gani ili nijue sasa at least ile kwamba sasa hapa unaweza ukafanya vitu mwenyewe, ili kuchukua muda gani?
Yes. Yaani hapo kwa ukishaanza kazi, kwa sababu ile miezi 6 si wanakuwa wamekulipia nyumba, lakini unajua nyumba nalipa ngapi, umeme nalipa ngapi, yaani kila kitu unajua, na wanakufundisha, yani wanakupeleka ule mwezi wa kwanza, utalipa hii, utalipa hapa, hii utalipa hapa, wanakupa nani check, wanakuonyesha sehemu ya kwenda kuchange, yani kuchange kupata pesa.
Ngapi?
Kwa hiyo unakuwa umejua. Sasa ukipata kazi, unaweza ukapata kazi kabla ya miezi yako kusaidiwa kuisha. Kwa hiyo unakuwa na balance huku na hii ambayo umeanza kufanyia kazi. Kwa hiyo unakuwa unajua.
Na wewe ulipata kazi baada ya muda gani?
Aise, baada ya kama miezi 3.
Baada ya miezi 3. Na ilikuwa kazi gani?
Yes. Hapo nilikuwa nafanya kazi ya kukunja, unajua hizi carpet ambazo wanaweka hapa ofisi, yani kwenye mlango wa ofisi ule, nilikuwa nazikunja kwa mkono.
Okay.
Yes, ndio kazi niliyoipata.
Okay. Na hiyo kazi ambayo ulikuwa umeipata sasa kwa hiyo miezi 3, at least communication ulikuwa tayari umeshaanza kuielewa.
Hiyo ngumu. Yaani mimi kilichonisaidia kwa Marekani, uwe mtu wa kucheka. Yaani hiyo ilikuwa Kiingereza changu sana. Yaani hiyo ilinisaidia sana.
Kwa hiyo unaweza ukaambiwa chochote hata kama hujaelewa wewe.
Ah, unacheka tu. Kama unasema huyu mtu mzuri. Ah, acha wewe. Yaani hiyo ndio ilikuwa Kiingereza changu, tena kilinisaidia sana.
Okay. Kwa hiyo ikakusaidia kujifunza vitu kwa uharaka.
Yaani kujifunza, watu kunipenda Steve na jina langu. Unajua kuna wale wana majina magumu, lakini Steve nikawa ni rahisi sana yani. Yes.
Umewarahisishia kazi ya kukuita.
Yeah. Yes.
Okay. Ulifanya kwa muda gani?
Miaka 5.
Miaka 5.
Yes.
Kwa maana mpaka 2012 fulani.
Na 12 13 hivi.
12, 13.
Yes.
Kwa hiyo mpaka nafika 2012, 13, bila shaka hapo sasa hata communication za kuongea, za kufanyaje.
Hapo kwa kweli ya huwezi, kuna nikienda hospitali naenda mwenyewe. Nisha.
Familia nao mama naye alipata kazi?
Alipata kazi naye.
Shule, watoto wote ikawa
Kwenda ile ya Kiingereza ile, kwa sababu ukishapata yani una hizo bili. Sehemu ambako nilikuwa nafanya kazi nilikuwa nachukua masaa haya
mawili.
kwa basi kama hizi za kwenu hizi za da.
Za mwendo kasi.
Kwa hiyo za mwendo kasi. Unaamka, mimi nilikuwa naamka saa 1. Kazi yangu naanza saa 4:30. Lakini natoka nyumbani saa 1.
Okay.
Masaa 4 kwa siku ambayo hayo yanaenda bila. Kwa hiyo umechoka, yani umechoka kazi, yani kazini na usafiri juu.
Kuna ile unasema unaweza ukafanya kazi zaidi ya moja. Kwako ilikuwaje?
Isingewezekana kwa sababu nilikuwa nafanya kazi mbali.
Kwa masaa 4 kwenda 4 kurudi, kwa masaa 12 ndio kwa kweli.
Alafu masaa 4 kwenda, yani imagine 12. Na huko una familia wanaweza kahitaji hiki, wewe ndo baba.
Mama alipata kazi?
Baadaye kabisa. Maana nilifika kidogo kajikuta ndo hivyo tena, kapiga mimba nyingine ikaingia.
Kwa watatu huyo sasa.
Wa pili huyo, wa pili yeye.
Wa pili sasa. Okay, ambaye sasa huyo alizaliwa Marekani sasa.
Huyo alizaliwa Marekani.
Baada ya miaka 5 hali ikawa ukapata kazi sehemu nyingine.
Aise, baada ya miaka 5 au unakuwa umeshazoea kidogo. Maana nilifanya kazi huko nikafanya kama miezi 2 nikanunua gari. Hapo gari hujui kuendesha.
Okay. Hiyo sehemu ya pili sasa.
No, hii ya kwanza hii.
Hii ile ya kwanza. Hii ya makapeti.
Maana iliniumiza hiyo, nikasema basi hapa siwezi. Sasa hiyo gari sasa hii. Yaani wewe hujui tu bwana. Wewe hujui tu, wewe sikia tu mtu anakuambia.
Ehe. Sasa taratibu za kujifunza kuendesha gari Marekani zile na kupata leseni.
Yaani
Maana leseni Marekani ni sio issue rahisi.
it's really tough. So nilimpata rafiki ambaye naye ni Mrundi lakini alikuwa ametokea Zambia. Akatufundisha.
Okay.
Yaani hapo amekula kichwa ngumu kweli. Yaani hao watu tunavyofanana na mtu kuendesha gari, yani vitu viwili tofauti kabisa. Yaani tofauti. Lakini akasema hapa bila gari mtakufa.
Akatufundisha kidogo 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 kidogo. Sasa yale maumivu ya masaa 4 kwa siku yakazidi.
4.
Hapo baridi ya Marekani sio hii. Yaani baridi kweli kweli. Kama ni joto sio ili dada. Yaani hapa kiyoyozi. Unapiga mpaka yani akili kichwa kinagonga. Kwa kama ni baridi ni baridi kweli. Kama ni joto sio ili hapa kwenu.
Joto kweli.
Kwa hivyo vitu vya umechoka, unasubiria basi, yani inakuwa mtu yani umekufa kabisa.
Okay.
Basi ndo nikawa nimenani, siku ya kwanza naendesha gari. Hizo wrong way hizo. Kama nitaka kutumia masaa haya mawili kufika huko kazini. Hapo sijui naenda wapi itakuwaje. Siku ya kwanza nikapiga wrong way, siku ya pili wrong way, ya tatu nikazoea, nikasema Mungu asante. Yeah.
Sawa. Umeenda sasa miaka 5, maisha ya Marekani, kila kitu yamekuwa mazuri. Swala la uraia.
Uraia ukifika Marekani kwanza inatakiwa uwe mrokole. Yaani mrokole kwa kufanya makosa. Ili uje upate urahisi wa kupata nani uraia.
Usifanye makosa, usiwe na rekodi ya kufanya makosa.
Yaani bane, yaani unachunga, yani sheria za kule utaheshimu zaidi unavyoheshimu ya amri 10 za Biblia. Yaani utajilinda kabisa, yaani utakuwa kwa tumesogeza nazo hivyo miaka 4.5 unaruhusiwa ku apply.
Ku apply.
Yeah. Nikabahatika nika apply, Mungu kabisa kasaidia, ikapita vizuri.
Kwa hiyo ina maana kwa miaka hiyo yote 4.5 ambayo umekaa, ilikuwa unaishi kwa kibali maalum kile cha kwa green card ya.
Unaishi kwa inaitwa green card. Green card. Yeah.
Okay, ikapita sasa
Ikapita nikapata uraia 2013. Yes.
2013 wakati unahamia kwenye kazi nyingine sasa
Yeah, yani hapo nilipopata uraia nikafanya kidogo pale nikasema nikaanza kunani za kujiajiri, kwa sababu kule transportation unaweza kupata pesa sana kule transportation kama yes, hizi zimekuja juzi.
kama hizi taxi mtandao.
Kubeba wagonjwa. Kuna wagonjwa ambao maisha ya kule si kama hivi utasema bwana mjomba nipitia fulani mpeleke hivi au shangazi. Kila mmoja unakuta yuko busy sana. Kuna watu ambao hawawezi kuendesha gari tena, lakini wanahitaji kwenda kwenye appointment zao. Kwa hiyo hao ukiwa na gari zuri na wakakupitisha, unaweza kuwa unawachukua unawapeleka huko. Kwa hiyo ukajikuta inalipa ni nzuri tu.
Kwa hiyo kununua gari baadaye ukaanza kuitumia gari kukuingizia pesa sasa.
Bana, mpaka sasa.
Mpaka sasa hivi ndio kazi ambayo unaifanya.
Yeah. Hivi napeleka wanafunzi, nabeba wanafunzi.
Okay. Maisha yamekuwa yamebadilika sana. Maisha yamebadilika sana.
Yamebadilika sana, lakini ni magumu. Unajua watu wakisikia Marekani,
So mimi sio tunaamini ukienda Marekani bata tu.
hata mimi nilikuwa naamini hivyo. Hata mimi nilikuwa naamini hivyo. Lakini nyumbani kuzuri bwana. Nyumbani kuzuri.
Umesha tangu uende Marekani, tangu hiyo process yote, umeshaenda Burundi tena?
Yes. Kwa mara ya kwanza. Yaani kama mara ya kwanza. Yaani Tanzania hii ni mara ya kwanza na Burundi hiyo 2018 ilikuwa kwa mara ya kwanza.
Kwa 2018 ulienda Burundi, alafu ukarudi ukaendelea na maisha yako kama kawaida.
Yes. Yes.
Kwa Tanzania ndo sasa hivi umekuja tena kwa mara ya kwanza.
Ndio kwa mara ya kwanza.
Kwa nini umeamua kuja Tanzania?
Ehe, hapo sasa. Hiyo ndio nilikuwa nasubiria hiyo. Tanzania bwana, kumbuka ile story ile ya mama aliyenisaidia.
Yes. Yes.
Kama mtu amefuatilia atakumbuka tumeanzia wapi. Yule mama bwana aliendelea kukaa moyoni. 2008 baada ya kufika tu nikasema hapa lazima nifanye kitu. Maana Mungu amenisaidia kutoka huko, na kuna wengine ambao walikuwa wamekimbia kabisa wakafika kambini muda mrefu, ila mimi ni kama vile nimekuja na nimepita, nimebahatika kwenda Marekani. Huyu mama aliyenisaidia kwa kweli lazima nifanye kitu bwane, kutoka Kagunga mpaka Manyovu.
Aliyekupa nguvu ya kutembea kutoka Kagunga mpaka Manyovu.
Nikasema nitafanya kitu. Tatizo sasa siwezi kumuona, simjui, yani siwezi hata nifanyeje, ni mtu tumekutana tu dakika ngapi hizi akaondoka.
Kwa ni kama malaika alitumwa hivi.
Umeona eh? Kuna mtu mwingine alishaniambia hivyo. Sasa ikaendelea kuninani. Mimi nimefika hapa naweza nikara. Sasa mama yule siku ile sijui ilikuwaje nyumbani huko. Sasa nikasema Hata hapo kambini niliishi vizuri, nilipata kazi, nikaenda kufanya kazi za ndani kwa mtu, nikaishi vizuri tu. Hapo ilikuwa Tanzania. Hayo yote nimepata nikiwa Tanzania. Nimepata mtoto Tanzania. Basi na mimi ngoja nifanye kitu kwa watoto yatima.
Okay.
Yaani kwa ajili ya kurudisha kile ambacho nilifanyiwa. Yaani angalau moyo wangu basi, yani hata kama siwezi kumuona, lakini nifanye na mimi. Nikamtafuta mtangazaji Emmanuel Buhohera, alikuwa anafanya kazi Radio Kwizera.
Ambaye sasa hivi ni mkurugenzi wa idara ya habari na uhusiano Wizara ya Mambo ya Nje.
Wow, nilikuwa sijui hiyo, ndio huyo.
Ndio huyo. Okay.
Basi bwana, nikamtafuta tukaongea. Akatangaza bwana redioni.
Kwizera.
Kwizera akatangaza, maana kuna mtu Ngara, kipindi hicho ilikuwa Ngara, nafikiri alikuwa na ofisi Kibondo yeye.
Kwizera iko nani kule? Ngara. Iko Ngara. Yeah, iko Ngara.
Akatangaza bwana, kuna mkimbizi ametoka hapa Kibondo, anatarajia kusaidia watoto yatima. Kwa hiyo yani akatangaza tu kama kutafuta watu ambao wanaweza
Wanza wakamsaidia, wakakusaidia.
yani mawasiliano hapo yakapotea, simu yangu ikaharibika.
Okay. Kwa hiyo jambo halikufanyika.
Bwana, nina maumivu ya huyu mama
Ya kuto kumjua.
kuto kumjua. Afu nimemwambia Emmanuel Bo, tena mtangazaji kwenye redio ambaye anasikilizwa na watu wengi. Kuna watu walinipigia wakasema, bwana tumesikia huku wametangaza kuna kitu nataka kufanya. Hasa mawasiliano yakapotea. Yaani maumivu ndio yakazidi. Mimi mkimbizi, nimeongea na mtangazaji akaongea, hasa sijafanya.
Kwa ikawa inakumaliza, inakuumiza.
Yaani hiyo
Okay.
ikazidi kuuma, yani kauma, nikajaribu kumtafuta nikamkosa. Lakini ikazidi kuwa humu. 2018. Unajua kuna vitu unasema ngoja nisahau, lakini kaja tena pap. Nikamtafuta mtu Kigoma. Anaitwa Dada Debora, anafanya kazi ubalozi mdogo wa Burundi, ila Mtanzania. Nimemconnectiwa na mtu ambaye alipita pale akamsaidia. Sasa nikasema huyu simfahamu, hatufahamiani, nitamtuma anitafutie watu ambao hawanifahamu. Sijui nituma laki ngapi, nikamwambia nenda kanunue nini? Vitenge au wamama wape, waambie kuna mtu amewapa bila kumtaja.
Bila kumtaja.
Dada Debo, nimechukua nafasi hii, asante kwa kazi hiyo. Lakini japo uliifanya, moyo wangu yani haukukubali. Ili la Buhohera ikaendelea kuja sasa.
Kwa hiyo bado umefanya, lakini bado unataka kufanya hili ambalo ulilitangaza kupitia Buhohera.
Lakini yani ili sasa sasa Buhohera sasa hivi akisikia wakimbizi anafikiriaje?
Anafikiria nini?
Bwana, huu mwaka huu yani kawa nyingi kabisa inanigonga sana, nikasema mimi naenda Tanzania. Sasa nitafanyaje? Itakuwaje? Lengo nimekuja kushukuru Tanzania kwa sababu ni mama siwezi kumuona tena. Nitashukuru, nitaongea kwamba kuna mama alinisaidia, lakini kwa sababu siwezi kumuona, asanteni sana Tanzania. Lakini niende kusaidia nini? Kidogo niende nikale chakula na watoto yatima. Sasa nitapataje sasa hii connection nije sasa? Nikafikiria nani niongee naye. Mtangazaji wa kwanza niongee naye ikashindikana. Basi huwa nafuatilia sana mambo ya Tanzania sana. Nikamwona mama yetu au dada yetu Lilian Mwasha. Kuna mtu nilipita kwake ambaye ni msanii, nikamwambia naomba namba ya Lilian Mwasha. Kwa sababu nilikuwa nafuatilia sana na Harris Kapiga. Sana kwenye terminal, sana ile ya Saturday ile.
Kwenye terminal.
Sana, yani mimi niko kazini, niko naendesha gari, nafungulia kwenye simu yangu.
Kupitia mtandao kwenye TuneIn bila shaka.
Yes. Yani kipindi cha terminal kile, we acha tu. We acha. Yani nilikuwa namfuatilia sana. Sasa ndo nikaona amehamia Wasafi. Ya ile kile kipindi, nikasema jamani. Walikuwa na Ivana unajua, Harris Kapiga na nani?
Kabisa. Kabisa.
Basi nikapata hiyo namba. Nikaacha voice note ya dakika 5. Sasa dakika 5 mtu namuelezea yani kule nilikotoka na nini ambacho nakuja kukifanya, na ikawa changamoto. Lakini nikamuelezea ilivyokuwa kwa kifupi, nikamwambia mama, mimi ambacho nataka tu nisaidie, nipate chance tu. Chance tu ambayo itakuwa ni ile kuna mama alinisaidia, nimekuja kushukuru Tanzania na Watanzania kwa sababu mama siwezi kumuona tena. Na nikibahatika kupata sehemu ya kwenda kama ni wajane au watoto yatima, niende niseme asante kwao.
Okay.
Basi Hiyo nikaifanya bana. Ni tarehe 28 nikatua Tanzania mwezi wa 5.
Mm.
Tarehe 31 tukaenda kwenye kipindi chao kile cha Wasafi Sunday Worship.
Mm.
Nikaongea pale kwa sababu wao wanakuwa ni wageni wengi.
Mm.
Jina la Buhohela sasa nikalikumbuka wakati naongea, nikasema nimekuja kufanya hii kazi lakini nataka kuifanya kupitia Emmanuel Buhohela.
Mm. Mm.
Kama kuna mtu anamfahamu naomba mwambie, kwa sababu mimi nimepoteza mawasiliano naye.
Mm.
Sijui kama yuko Tanzania, sijui kama yuko wapi.
Mm.
Ila kama atakutana na hii video au na kipindi hiki, ajue kwamba mimi ndio yule niliyekuwa nataka kufanya ile shughuli na nimekuja kuifanya kweli.
Mm. Mm. Fanya kitu. Mm.
Kaka, sikuwa nadanganya.
Mm.
Kumbe hapo watu wanasikiliza wengi. Wakampigia simu, mimi sijui niko huko.
Mm.
Tukamaliza kipindi nikaondoka. Baadaye niko Kigoma kwa sababu mimi niende Kigoma.
Mm. Ilibidi uende sasa kule kwenye, ulifika kwenye kambi zile?
Yes, huko. Nilienda kwa nani, kuna kwenye kambi ni ngumu kufika sasa hivi.
Nduta. Mm.
Ni ngumu. Nilifika tu huko Kigoma, yani kufika nione kama kurelax.
Mazingira yamebadilika nini?
Yes.
Inakukumbusha baadhi ya vitu.
Bwana, na huko tulikopita tunakwenda hiyo 2007. Basi nilikuwa sijaenda, Masanja akanitumia namba.
Masanja mkandamizaji.
Masanja mkandamizaji akatuma namba ya mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Temeke Godwin Gondwe.
Godwin Gondwe. Mm-hmm.
Akasema hii namba ya mkuu wa wilaya wa Temeke.
Wewe na Masanja mnafahamiana eh?
Tumekutana hapo kwenye kipindi.
Ah, okay.
Yaani tumekutana zikaiva kabisa kama tunafahamiana muda mrefu.
Okay. Aha.
Yes. So hii namba alivyotuma hakuandika kitu. Alisema tu ni namba ya mkuu wa wilaya ya Kisarawe.
Ya Watemeke.
Sorry, ya Temeke.
Temeke. Mm.
Sasa nikamwandika nimpigie. Yaani akanywea kabisa kaondoka. Sasa nikasema sasa nifanyeje hii namba hii? Yaani mtu anakupa namba pap. Sasa nikasema hii kitu nini sasa? Nikaandika tena message, vipi nipige au? Jamaa akasoma. Yaani hapo nipo kwa huyu mzee nilikuwa namfanyia kazi za ndani.
Mm.
Ndio nilikuwa kwake hapo.
Ulikuwa kwake na umeenda kumpa shukrani na.
Bwana, huko kwenye kusaidia watoto yatima, huko kwenye nani tulikuwa wote kwenye nani.
Mm. Alijisikiaje baada ya kwenda kumtembelea?
Hiyo ukimpata hiyo ni kitu kingine. Ndio alinipokea uwanja wa ndege sasa.
Okay.
Ndio alinipokea. Yaani ile namuona nililia sana. Nililia sana. Maana ilikuwa karibia miaka 20 hatujaonana.
Yeah.
So nikamwambia mzee, hapa Masanja amenitumia namba ya mheshimiwa mkuu wa wilaya Godwin Gondwe, ila hajasema nifanyeje sasa. Sasa mzee akafikiria akasema, ni kwa sababu tulienda Chamazi.
Mm.
Akasema hiyo Chamazi iko labda ipo kwenye wilaya yake, sasa labda aliona make kulikuwepo pale SNS walikuwepo wakachukua yale matukio yale.
Mm.
Akasema huenda aliona hiyo. Akasema hapana. Sasa akasema sasa Masanja anaweza kunipa hii namba bila kuwa chochote kweli? Sasa hapo ikabidi sasa nianze kama nilivyoanza kwa Lilian, nikapiga message kitabu, yani Kiswahili ambacho kimechanganyikana na Kirundi humo.
Mm. Mm.
Bana, mimi ni hivi, nilikuwa kwenye nani, nimekuja kushukuru wa Tanzania. Sasa nikachukua na zile linki zile ambazo walifanya nani SNS, nikamtumia.
Mm. Mm.
Yaani hapo dakika chache tu akaona pap. Si unaona kwenye WhatsApp unaona mtu ameona, amepita tu akaondoka.
Amesoma yeye.
Hakuna jibu, hakuna nini.
Ukasema
Akasema Mungu wangu. Na Masanja hapa ametoka Arusha akasema ile namba uliipigia?
ndo anakupigia.
Yaani ananiambia hapo sio kesho yake hapo.
Mm.
Sasa ni hapana, niliandika tu kwa sababu nilikuuliza nifanyeje hukunijibu. Akasema niliandika message kama ikifikia Jumamosi sijapata nani.
Mm.
Oh my God.
Mm.
Itabidi
Mhm.
nipige.
Kama ikifika Jumamosi.
Yes.
Aha.
Ya, nikamwambia ikifika Jumamosi itabidi nipige nione, kwa sababu naona zile message zile alisoma.
Mm. Mm.
Ile Jumamosi yani hakuna jibu kutoka kwa Godwin Gondwe.
Mm.
Ikapita Jumapili, Jumatatu sasa ambayo ndio ya wiki, I think ya wiki hii,
Mm. Mm.
nikaanza kumchokonoa na simu.
Mm.
Piga, yani ile saa 1 asubuhi nikapiga. Maana nilimpa namba yangu ya Marekani ya WhatsApp, ndio nilitumia kuna ni kutuma ile message, na namba ambayo naitumia hapa zote nikampa, namba yangu ni hii.
Ah. Mm.
Basi ile Jumatatu nikaanza kupiga. Piga piga we, piga we, yani napiga huku WhatsApp napiga namba ya hapa.
Mm.
Sio aliona imezidi akaandika message ya kawaida.
Mm.
Hebu niandikie message.
Nikaanza upya. Mimi naitwa hivi, tuliwasiliana, Masanja alinipa namba, hakusema kitu chochote.
Mm.
Kwa hiyo ikabidi niandike message ya kujitambulisha kupitia namba hii ya WhatsApp ambayo ni namba ya Marekani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna ujumbe huko nilituma kwenye namba hii. Sasa sijui ndo aliona hii message akarudi tena kwenye, sijui kama alirudi huko, maana sijaongea naye.
Mm. Mm. Mm.
Basi alivyosoma akasema, ah bwana, hongera sana bwana. Buhohela ameona vipindi vyako bwana, namba yake hii. Aliandika tu hivyo.
Okay.
Hey, nikasema kumbe kwa Buhohela. Yaani ile namba Buhohela nilivyoipata tu papo nikapiga.
Mm.
Hapo Buhohela yuko kwenye, nafikiri kwenye maandalizi sio ya kupokea mgeni rais huyu aliyekuwepo juzi.
Mm. Okay.
Nilivyopiga nikamwambia bwana, mimi naitwa Steven Biko Raphael. Tuliwahi kuongea ukiwa mtangazaji Radio Kwizera.
Mm.
Nikaomba unisaidie. Yaani hivyo naeleza hivyo akasema, aha, ni wewe, nimekumbuka. Sasa yeye amekumbuka kwa sababu watu walimwambia hiyo Jumapili.
Mm.
Alisema walimpigia simu zaidi ya watu 32.
Okay. Mm.
Akasema bwana, namba yako bwana nilitafuta bwana. Nilipita kwa Godwin Gondwe ili anitafute kwa watu wa Wasafi. Sasa ndo nikaona picha sasa ilikuwaje sasa hapo.
Mm. Ah, okay. Mm.
Basi akaniuliza uko wapi? Nikamwambia bwana niko Kigoma. Ah, ungekuwa da tungeonana. Nikasema yani wewe ni moja ya sababu mimi kuja Tanzania bwana.
Mm.
Ikabidi nikate tiketi ya haraka sana kutoka Kigoma kuja kumuona. Kwa hiyo nikafika hapa Alhamisi. Kwa hiyo hiyo ndo sababu ya kuja Tanzania kubwa zaidi.
Okay. Na, malizia tu kubwa zaidi.
Yaani kusema asante kwa Tanzania na Watanzania. Hiyo tu. Na kwa bahati nzuri nimemwona Emmanuel Buhohela. Yaani nitaondoka yani nikiwa vizuri sana sana.
Ndugu yangu Buhohela bwana, hongera sana. Hongera sana na umetuthibitishia kwamba uandishi sio tu kukaa, utangazaji sio tu kukaa kwenye media na kutangaza na kuandika, bali kuna kazi zaidi ambazo tunatakiwa kuzifanya hasa katika masuala ya kijamii. Kigoma umeshafanya chochote labda kukaa na watu wasiojiweza na nini?
I say kule nimekwenda, nilikuwa napita. Maana kuna hapo tulipokuwa maeneo hayo kuna watu ambao walituona pale kipindi tupo kwenye hizo tunasubiria subiria hapo.
Mm.
So nilipita pale. Kwa nilikuwa nikikutana na mtu tunasalimiana.
Mm. Mm. Sababu 2007 mpaka sasa hivi sio mbali sana kwa mtu kukumbuka.
Kama na 10,000 na sio mbali sana. Yes.
Mm.
Kama na 10,000. Ah, nipata baraka nyingi huko. Yaani hizo siku ambazo nilikuwa Kigoma.
Okay. Mm.
Ah, ukiona zile video ambazo nilikuwa na nani, maana nilikuwa na dereva pale, so kwa hiyo tukifika tukisimama na rekodi. Yaani ukiona mwenyewe uta yeah.
Okay. Mimi ni kushukuru kwa sasa hivi. Najua tutaendelea kuwasiliana sana baada ya hapa.
Yes.
Na tutaendelea kupata vitu vingi kutoka kwako baada ya hapa.
Yes.
Najua tukiendelea kuzungumza vitu vingine tunaweza tukachukua muda mrefu zaidi, lakini moja tu la mwisho, nafasi ya Waafrika katika utendaji kazi Marekani kwa miaka ambayo wamekaa iko vipi?
Mm.
Ni kama tunavyofikiria au iko tofauti?
Hebu rudia swali vizuri ili nikupate vizuri.
Nafasi ya Waafrika ambao wanatamani kwenda Marekani, labda kufanya kazi, labda kuishi, kuna ile picha ambayo Waafrika tunayo kwa Marekani ipo. Nafasi yao unaona ipo au ni tofauti na wanavyofikiria?
Kabla sijakujibu, ngoja nirudi hapa Tanzania.
Mm.
Mna nchi nzuri sana.
Mm.
Sana. Ikiwa tangu mpate uhuru hamjapata shida, hamjapata matatizo
Mm.
ya vita,
Mm.
mshukuru Mungu sana na muendelee kushika hivi hiyo kitu.
Mm.
Unavyoniona hapa, kuna swali uliuliza la nani la elimu.
Mm.
Mimi mpaka niende Marekani sijawahi kuishi sehemu zaidi ya miaka 8.
Okay.
Hapo unaweza kuona picha wewe mwenyewe. Unaishi kwenye maisha hayo hujahusika. Yaani hakuna sababu ambayo wewe inaweza kuwa sababu ya kuishi hivyo.
Umehusika moja kwa moja. Mm.
Na Mungu amependa uzaliwe kwenye nchi hiyo, yani utokee kwenye nchi hiyo au uwe mtu wa asili wa nchi hiyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nyie kama Watanzania, kutokana na experience yangu, please Please, msije mkadanganywa. Vita ni mbaya. Nimeona mengi, hata kama sijapigwa risasi wala nini, lakini madhara yale mpaka sasa hivi ninayo, kwa sababu ukiangalia asili Mrundi, nimezaliwa Tanzania, raia wa Marekani. Hebu imagine sema wako nimeishi miaka mingi ni huko Marekani, ambako sasa ndo umeuliza swali, ndo kabisa ni vitu tofauti na watu wanavyofikiria.
Okay.
Kwa hiyo Tanzania, asanteni sana. Nawashukuru sana kwa msaada mlionipa. Asingekuwa huyu mama, sijui mimi ningekuwa wapi. Huenda hata mtoto ambaye ninaye, ambaye nimezaliwa Tanzania, huenda sijui ingekuwaje. Na mmenisaidia kwa mambo mengi. Dada Lilian Mwasha, najua unaweza kukutana na hii, isingekuwa wewe, sauti inayoongea hapa kupitia hapa Clouds, sijui kama ningepata nafasi hiyo. Kwa hiyo nakushukuru sana sana na Clouds wenyewe. Kwa hiyo kuja kwenye swali lako, nimeumia sana mzee kuondoka, Baba Magufuli. Nimeumia sana kwa sababu yule sijui kama alisoma, sijui kama aliishi, alikuwa kabisa anajua Waafrika who we are na ni nini ambacho tunatakiwa kufanya. Marekani ni nchi nzuri, ni nchi yangu kama Marekani, lakini sio rahisi kama hivyo watu wanavyofikiria.
Okay.
Mimi mke wangu anafanya kazi usiku, mimi nafanya mchana.
Sasa mnakutana saa ngapi?
Sasa jiulize, na ni wanandoa. Kwa hiyo ni maisha ambayo unachokiona, tunaona kile ambacho, kwa mfano tunachokiona Tanzania ni kile ambacho nyewe mnapenda tuone, si ndio?
Yeah, sure.
Kwa hiyo kama mtapenda tuone mabaya, tutaona mabaya. Kwa hiyo kwetu Marekani kama tunapenda muone mazuri, tutaonyesha mazuri kweli. Kwa hiyo yale mabaya yetu tunafanyaje? Tunaficha. So kwa hiyo kwa mtu ambaye anaweza kuchanganua ambacho nimekiongea, atajua naongea kitu gani. It's not easy kama watu wanavyofikiria. Ni maisha ambayo utapambana kweli.
Kwa kifupi unaweza ukasema mwenye sikio asikie, mwenye macho aone. Mimi mpaka sasa hivi sina la ziada. Nilikuwa na Bwana Steve Biko Raphael ambaye alikuwa ni mgeni wangu leo. Nilitaka usikie tu story yake hiyo, alafu ujiulize wewe katika maisha yako ya kawaida umewahi kumsaidia nani? Wewe katika maisha yako ya kawaida umewahi kukutana na changamoto kubwa kiasi gani zaidi ya Bwana Biko? Mimi sina la ziada. Mungu ni mwema kila wakati. Endelea kufuatilia vipindi ambavyo vitakuwa vinafuata. Mimi naitwa Spesho Kabwanga.